Katika nani?
Unaamini bodi ya ligi haipo huru katika utendaji wake
Kwa muundo uliokuwepo haiko huru. Umeelewa eh?
kwa namna hii?
Kwa maana ya ni kwa jinsi ilivyo ni kama kamati nyingine yote ambayo ipo kwenye shirikisho. Kwa hiyo maamuzi mengi yapo kwenye upande wa shirikisho. Ipo ikiwa inasimamia ligi kuu, ligi daraja la kwanza, si ndio? Lakini bado naamini shirikisho bado lina nguvu. Kwa hiyo wakati tukizungumzia kuifanya bodi ya ligi kuwa huru, tunaamini kwamba ikitokea, of course kuna changamoto, sio kwamba ikiwa huru inaweza ikawa ndio solution ya matatizo yaliyokuwepo. Kuna challenge zipo, lazima tuwaze pia upande wa pili. Ikishakuwa huru, je, itakuwa kwenye nafasi ya kuleta au kutimiza yale malengo chanya ambayo wote tunataka? Sasa inakuwa ni mchakato, inakuwa ni hatua ya pili. Lakini ya kwanza tuifanyie iwe ijitegemee. Ikishajitegemea maana yake itakuwa na nafasi ya kuwa na wataalamu ambao watakuja kusaidia kuongeza kitu cha ziada.
Kipi ambacho naamini kati ya hivi viwili ama vitatu, Shafih Dauda, kipi ambacho kinakwamisha kwa haraka au kwa ukubwa aina yake maendeleo ya soka hapa nchini Tanzania? Je, kutokuwa na viongozi, hatuna viongozi ambao ni sahihi kwenye vyama, lakini vile vile ukosefu wa viwanja vilivyo bora, ama waamuzi ndio wanaotukwamisha? Kati ya hivi vitatu, kipi ambacho naamini kinakwamisha hasa maendeleo ya soka?
Inawezekana hivyo vyote visiwe yani vyote visiwe ndo visiwe sababu kubwa.
Sio sababu kubwa.
Umeelewa? Kwa sababu issue ya maendeleo ni issue ya mtambuka. Ni jambo ambalo lina involve vitu vingi sana. Mimi naamini hatupo sehemu mbaya. Kwa sababu ukiangalia tulipotoka na tulipo sasa hivi hatupo sehemu mbaya. Na kusema ukweli mimi nampongeza sana Karia, Wallace Karia. Hata kama unakumbuka kipindi anataka kutetea nafasi yake, mimi nilimwindozi. Unajua ni mara chache sana.
Ndio.
Yaani kutoka na kumwindozi mtu. Sisi hukuwa yani unaweza ukawa unamnafikia mtu tu. Bana mimi nakuunga mkono, nakuunga mkono.
Yeah. Lakini ulitoka front kabisa
Lakini ndani nilitoka front na nilimwambia mshikaji wangu sijutii, kwa sababu naamini alikuwa ana deserve na amefanya kazi ambayo ilitupa matokeo ya moja kwa moja.
na wala haujutii.
Mimi naamini kwenye achievement, siamini kwenye ni muda gani umekaa sehemu, kwa sababu kuna watu ambao wanajivunia kukaa sehemu muda mwingi au muda mrefu, lakini kuna wanaoamini kama mimi, umekaa sehemu hata muda mfupi, umeachieve nini, umefanya nini? Kwa Karia kwenye ile timu yake ya kwanza miaka 4 ali achieve. Timu ilikwenda kwenye AFCON, timu za vijana zilishiriki mashindano ya, yani hizo ndio issue za mpira hizo.
Yeah, timu za vijana, timu za wanawake, yes.